Hiyo. Mimi naona familia ya Chebukati wako katika harakati hiyo ya kuzalisha kwa minajili ya kulisha nchi yetu na kusongesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaeleze ninyi nyote kwamba tulikubaliana na ndugu zangu ambao tunashirikiana na wao katika serikali ya Kenya, akiwemo spika wetu Moses Wetangula, akiwemo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na viongozi wale wengine, ya kwamba tutatembea kwa pamoja. Jana tulikubaliana na kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga kwamba tushirikiane, sio kwa manufaa ya kiongozi fulani ama jamii fulani, ni kwa manufaa na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana, tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tupange kwa pamoja uchumi wetu, tupange kwa pamoja ajira kwa vijana wetu, tupange kwa pamoja vile tunaweza kulisha taifa na vile tunaweza kuendesha taifa letu katika hali ambapo Wakenya wote watajihisi kwamba they belong to one inclusive, indivisible, progressive nation called Kenya. And therefore, without a doubt, I must say to all the leaders who share in the vision of a united nation, of a united, prosperous Kenya that is inclusive, that we must work together in that manner. I am a great believer that Chebukati believed in that kind of a nation. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. And that is why I serve as president the people who voted for me and those who did not vote for me, because they are Kenyans equally. So tutashirikiana namna hiyo. And as a person who believes in equality, equity, and justice, I will never be part of any policy that categorizes Kenyans into different categories. Siwezi, na nilisema wakati nimechaguliwa ya kwamba tutaweka uwiano wa Wakenya, umoja ya Wakenya, usawa katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea na mambo ambayo inagawanya wananchi katika viwango viwili. Ati kuna Wakenya wanapata vitambulisho kwa hali moja, alafu kuna Wakenya wengine wanapata vitambulisho kwa kiwango kingine. That is unacceptable, it is undemocratic, it is unconstitutional, it is illegal. And we cannot continue with that kind of parochialism. Hatuwezi kusema jamii fulani ni wagaidi. Wagaidi ni wahalifu, na tumeona katika uhalifu kwamba haina kabila. Unakuta pale katika wahalifu wamepatikana kuna watu wa makabila zote. So I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from. It is our responsibility as government to make sure that we protect every citizen. And for the last 2.5 years as president, we have made sure that we have secured and protected our nation. We shall continue to do that going forward without compromising any Kenyan.
and treating Kenyans differently. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Trans Nzoia. Pale nyuma tulikuwa na mfumo wa bima ya afya ambayo ilikuwa inashughulikia wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Nimesema hatuwezi kuendelea hivyo. We want to make sure that we have a healthcare system that treats Kenyans equally. Those who have jobs, those who don't, those who are able and those who are not able. And we are making progress. We have agreed on how we are going to deal with shortages of medicines and commodities. We have agreed on how we are going to make sure that there is equipment in our hospitals. We have a clear plan on how we are going to deliver health. Na lazima nimshukuru hawa warembo wawili. Susan Nakhumicha alianza na mimi and she did a wonderful job. Tafadhali mpigeni makofi huyu mama. Na sasa niko na mama Deborah Mulongo Baraza ananisaidia katika harakati hiyo. And I want to promise you we are going to succeed because we know what we are doing. Nataka niulize watu wa Trans Nzoia, unajua ukiona pale katika wale watu wamejisajili, ile ya NHIF ilikuwa na watu milioni 7. Hii ya SHA imefika watu milioni 21, kwa sababu hata wale hawana kazi, hata wale hawana uwezo wamejumuishwa, kwa sababu afya ni ya kila mtu. Sio wale wako na kazi na uwezo peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Na lazima kama serikali, kwa sababu katiba inatulazimu tuhakikishe ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya. It is a constitutional imperative for us to make sure that we availed high health. In fact, the Constitution says of the highest standard and quality to every citizen. We are not only discharging a manifesto commitment, we are discharging a constitutional imperative. So tutashirikiana hivyo na tutahakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Watu wa hapa Trans Nzoia, mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa leo, hata ingawaje ni siku ya huzuni kwa kumpoteza huyu ndugu wetu, lakini mimi nataka niwahakikishie that this man has booked a place in the annals of history for what he did for this nation when the nation needed somebody to do the right thing. Chebukati did it. I look forward to being of assistance to this family when they need a friend. You can count on me amongst the many friends you have, and we are going to march forward together. Mimi nataka nishukuru viongozi wote wa Kenya Kwanza. Mnajua tulikubaliana ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Kenya, na nataka nishukuru Mheshimiwa Spika Moses Wetangula, yeye ndiye amekuwa convener yetu ya kutupanga ndio tuweze kukubali vile tunaenda mbele, hata wakati tunapanga vile Kenya Kwanza itafanya kazi na ODM. We have been convened by my brother here and myself and Musalia. Although we are engaged in many other things, they have provided leadership into how to unite a nation called Kenya. So ndugu zetu zote, nataka niseme asante sana. Maaskofu wetu mtatusamehe kidogo, pengine kama tumerefusha mahali mtatusamehe, na kama kuna mahali Chebukati alikuwa apange maneno kanisani, mnajua mimi najua kupanga hiyo kazi, mtaniambia vile tunaweza kupanga mambo ya kanisa. So asanteni sana, and again let me say this with a lot of humility to Wafula Chebukati, fare thee well, a great man, a man of great intelligence, A man of great courage,